Sana hii miundombinu, mnaona tulikotoka, haya madarasa si mnayaona na tulipo sasa. Hapa Lembeni huwa kuna upepo mkali na vumbi. Ikiwa vile upepo unaingia, amini vumbi linaingia wakati wa vumbi mnapata shida, lakini ikiwa hivi wakati wa vumbi mnafunga, si ndio? Basi tunzeni hii miundombinu ili muendelee kupata elimu katika viwango ambavyo vinaridhisha sana. Lakini lingine, mtangulizeni Mwenyezi Mungu katika maisha yenu. Kila mmoja wenu hapa ana dini yake na hakuna dini hata moja ambayo inafundisha mambo mabaya. Mtangulizeni Mungu katika masomo yenu, katika maisha yenu na katika mahusiano yenu, ili pia muweze kuwa na nidhamu zaidi. Walimu wangu mimi nawashukuru sana, kazi mnayofanya kwa kweli ni nzuri. Mwenyezi Mungu awabariki. Tunaendelea kupambana hapa karibu hapa chuo cha Ustawi wa Jamii wanaanza kudahili degree. Kwa hiyo ukipenda pia kuongezea taaluma nyingine ili ujipanue, chuo kiko hapo karibu. Lakini pia tuko kwenye hatua za mwisho za kuleta tawi la chuo kikuu huria hapa Mwanga kwa ajili ya watu kujiendeleza, masters, PhD, first degree na kadhalika na kadhalika. Yote hayo ni kwamba tunataka Mwanga iendelee kusonga mbele. Basi mimi niwashukuru. Mengine ambayo umeelezwa hapa juu ya kushiriki katika uongozi wa nchi yenu, hiyo ni haki yenu ya kikatiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mtu anayo haki ya kushiriki katika uongozi. Kushiriki katika uongozi ni pamoja na kujiunga na vyama, ili mradi tu mfuate kanuni na taratibu, ni wakati gani ambao mtu unafanya siasa na wakati gani unasoma. Huwa mara nyingi nasema discipline is a very good word which has got so many definitions, but my definition is very simple. Discipline means doing the right thing at the right time. Basi kama ni wakati wa kusoma unasoma, ni wakati wa kucheza uwanjani unacheza, kwa sababu pia michezo inahitajika. Wakati wa kula pia unakuwa wa kwanza kwenye bwalo. Doing the right thing at the right time, okay? To me that is discipline. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mna bahati shule yenu inaitwa jina la Nyerere. Pengine wengine hamkuwahi kumuona Nyerere, mnasoma soma, lakini is the father of the nation, ndiye aliongoza nchi hii kupata uhuru na akaijengea misingi ya umoja na mshikamano na hata miundombinu ile ya msingi ya uchumi. Ndio maana mnaona Tanzania inakwenda vizuri, ni kwa sababu ya misingi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ikaonekana kwamba shule hii ina heshima ya kuitwa jina hilo. Kwa hiyo tunzeni heshima ya shule hii kwa ajili ya jina lake pia.
Tulipewa fedha kama ambazo umesikia kujenga madarasa 7, lakini kama ilivyo tamaduni zetu, tunaamini wanafunzi bila kuwa na walimu hatuwezi kuwa na maendeleo sahihi. Kwena hapa pia tumejenga ofisi mbili za walimu. Kwenye bloko ya madarasa mawili katikati tumeweka ofisi ya walimu. Na kwenye bloko ile ya madarasa matatu, sio ndio Joe? Madarasa matatu hayana package ya ofisi. Tumefanya hivi kuwafanya walimu wetu pia wawe comfortable. Huwezi kuwa na madarasa kwenye loo hii alafu walimu wakawa wako kule juu. Kimsingi hata nidhamu ya wanafunzi kwenye control inakuwa changamoto. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeweza kupata fedha za kujenga mabweni matatu kwa wakati mmoja. Sasa hivi tunalikamilisha bweni la pili na bweni la tatu. Kama mnavyoona tunamwaga jamvi kwa maana ya kuendelea na mchakato wa ujenzi. Lakini pia tulipata ujenzi wa matundu ya vyoo ya kutosha. Lakini hapa wana bahati ya kipekee, tuna bweni lingine ambalo tulipata fedha kutoka kwa wafadhili, lile ambalo liliungua moto tukalifanyia renovation upya, na sasa ni bweni ambalo hata wanafunzi wa kidato cha 5 wanalitumia hilo bweni. Lakini ulipofika Lembeni umeona tunajenga bwalo. Bwalo lile lina thamani ya Tanzania shilingi milioni 180, tayari milioni 100 imeshapokelewa, na tunaamini mwaka huu wa fedha tutakwenda kupata milioni 80 tuweze kukamilisha na kuwafanya wanafunzi hawa waweze kupata bwalo ambao watakuwa wanalitumia kwa ajili ya chakula, lakini pia watatumia kwenye mikutano na mambo mengine mbalimbali ambayo yanaendana na matumizi ya bwalo hilo.
Mbili na laki moja, jumla yake kwa milioni 27,300,000. Hadi sasa tumetumia shilingi milioni 450,300,000 na zimebakia milioni 12 kwa kazi zinazoendelea kumalizika. Kazi zilizofanyika madarasa na ofisi mbili, madarasa 7 yamekamilika mpaka sasa, na kwenye mabweni kama sasa unavyoona wanafunzi wanaendelea kukaa kwenye bweni hili, limeshakamilika, zimebaki kazi chache ambao wanamalizia.
Na kwenye bweni la pili kule tunamalizia kuweka tiles na mifumo ya maji, umeme tumeshaweka na rangi tushapiga koti ya kwanza, imebakia koti moja. Kwa hiyo kazi ya kumaliza kuweka tiles na milango, tumalizia mifumo ya maji, wanafunzi watakuwa limekamilika kukaa. Kwenye matundu ya vyoo tupata changamoto ya fundi, tukabadilisha fundi na hali iliyoko sasa wanamalizia kupiga plasta, wameshafukia shimo na kuweka sasa hizo wanaweka mifumo ya maji.